Na tuanzie nchini Israeli ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeendelea kushambulia Rafah. Jeshi la Israeli linaendelea na mashambulizi yake dhidi ya mji wa Rafah, anakuambia katikati wa mpaka wa kusini mwa Gaza, huku idadi ya Wapalestina waliouawa ikiongezea kuongezeka na kukiwa na hakuna kabisa dalili ya kupatikana kwa makubaliano ya amani. Asubuhi ya leo Jumatatu, anga la Gaza lilikuwa limetanda moshi kutokana na mashambulizi ya mabomu pamoja na mizinga yaliyofanywa na jeshi la Israel wakati likijaribu kujipenyeza ndani ya mji wa kusini wa Rafah kwa kile msemaji wake Daniel Hagari alichokiita kuwa ni operesheni maalum na kuwafanya wakimbizi wa ndani wa Kipalestina kukimbia huku na kule kutoka kwenye maeneo ya awali ambayo lilikuwa ni hifadhi yao ya mwisho. Jeshi la Israeli linadai kuwa mji huo ulio mpakani mwa Gaza pamoja na Misri ni ngome ya mwisho ya wapiganaji wa Kipalestina na kwamba lazima likamilishe operesheni yake ya kuwamaliza wapiganaji hao na kuwakomboa mateka waliosalia mikononi mwao. Usiku wa Jumapili, jeshi hilo lilivamia kitongoji cha Zuinchi ambacho lilidai kuwaua wapiganaji kadhaa wa Kipalestina. Wapalestina wapatao 300,000 kati ya raia milioni 1 wanaojihifadhi huko wameshaukimbia tayari mji huo kufuatia amri iliyotolewa na Israel. Hatujui wapi tuelekee, tumekuwa tukikimbia kutoka mahala pamoja kwenda kwengine, na sasa tumeondoka Rafah, lakini hatujui twende wapi. Tunakimbia kimbia tu mitaani. Nimeona kwa macho yangu kabisa, nimeviona vifaru pamoja na mizinga ya majeshi ya Israeli yapo mitaani, alisema Juma Juma, mmoja kati ya wakimbizi wa ndani katika maeneo ya Rafah. Usiku wa Jumapili, jeshi la Israeli pia lilishambulia upande wa kaskazini katika kambi ya Jabali ambako wapiganaji wa Hamasi wamejikusanya tena kwenye maeneo ambayo jeshi hilo liliwahi kudai kuwa linayasafisha miezi kadhaa iliyopita. Jeshi hilo limesema liliwaua pia wapiganaji kadhaa wa Kipalestina katika operesheni hizo. Hamasi ambayo inatambuliwa na mataifa kadhaa ya magharibi kuwa ni kundi la kigaidi ilisema kwenye taarifa yake siku ya Jumapili kwamba wapiganaji wake walishambuliana na jeshi la Israeli kwenye upande wa mashariki mwa kambi hiyo. Asema video iliyotolewa na tawi la kijeshi la kundi hilo la Al-Qasala imeonyesha wapiganaji wake wakirusha droni iliyodondosha mabomu kwenye kifaru cha Israeli karibu na kambi hiyo. Taarifa ya kituo hicho ambayo ni tawi la kijeshi la Islamic Jihadi imesema kwamba wapiganaji hao walipambana na wanajeshi wa Israeli mashariki mwa mji wa Rafah. Ndani ya kipindi cha saa 24 iliyopita, jeshi la Israeli limewaua Wapalestina 63 na kuwajeruhi wengine 114 na hivyo kuifanya idadi ya vifo kufikia 35,034 na majeruhi ni 78,755 tangu awamu ya sasa ya mapigano ilipoanza tarehe 7 Oktoba kufuatia uvamizi wa wanamgambo wa Kipalestina dhidi ya Israeli ambao ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 120,000 na wengine 250 kuchukuliwa kama mateka. Israeli inasema kwamba imeshaua wanamgambo 13,000 hadi sasa ingawa haijatoa ushahidi wowote. Hayo yanaendelea kule nchini Israeli. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia yanayoendelea kule nchini Ukraine ambapo tunaambiwa rais wa Ukraine Zelensky amesema vikosi vyake vinapambana vikali katika maeneo mawili ya mipaka dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Vita hivyo vikali vinatokana na mashambulizi ya vikosi vya Urusi vinavyojaribu kusonga mbele katika vijiji vya mpaka wa jimbo la Kharkiv. Mashambulizi mapya ya Urusi kaskazini mashariki mwa jimbo hilo la Kharkiv pamoja na msukumo wake unaendelea katika mkoa wa mashariki wa Donetsk. Anakuambia vinajiri baada ya miezi kadhaa kabla ya kutopiga hatua yoyote kwenye uwanja wa mapambano wa takriban kilomita 1000. Wakati huu pande zote mbili zinafanya mashambulizi ya masafa marefu katika kile kimegeuka kuwa ni hatua za kuhujumu uwezo wa adui. Uvamizi wa jimbo la Kharkiv unaweza kuwa na jaribio la kuunda eneo kinga kulinda Belondi, eneo la mpaka wa Urusi linaloshambuliwa na Ukraine. Kauli ya Zelensky imejiri wakati idadi ya vifo kwenye jengo lililoporomoka nchini Urusi, mashambulizi yaliyodaiwa kufanywa na Ukraine ikiongezeka na kufikia watu 15 sasa. Anasema vita vya ulinzi wa mapigano wakati wanaendelea katika sehemu kubwa ya mpaka yetu, kuna vijiji ambavyo vimeunguzwa katika maeneo ya mapigano na uvamizi. Anajaribu kuchukua udhabiti wa baadhi yao ili kuvitumia katika juhudi zake.
Za kusonga mbele, amesema Zelensky. Wachambuzi wanasema kwamba vikosi vya Urusi vinalenga kutumia udhaifu wa Ukraini kabla ya msaada mkubwa mpya wa kijeshi kutoka Marekani na washirika wake wa Ulaya uwafikie katika uwanja wa mapambano. Kulingana na mashambulizi hayo, pia inakifanya kipindi hiki cha vita kuwa fursa muhimu kwa Urusi, lakini hatari zaidi kwa Ukraini kwenye vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka 2 sasa. Twende nchini Irani ambapo tunaambiwa nchi hiyo imeonyesha utayari wa kuzungumza na Marekani. Irani imeonyesha utayari wake wa mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani na pia uwezekano wa nchi hiyo wa kubadili sera zake dhidi ya adui yake huyo mkubwa. Kamari Kazaz ni mshauri wa sera za kigeni wa kiongozi mkuu wa Irani, amenukuliwa na shirika la habari la Irani akisema kwamba Marekani inaelezea diplomasia kama chaguo bora zaidi. Amesema Irani pia ina maoni sawa na hayo. Hadi sasa serikali ya kifahidhina ya Rais Ibrahim Raisi imekuwa ikikataa mawasiliano ya moja kwa moja na Marekani. Kwa mujibu ya Wizara ya Mambo ya Nje mjini Tehrani, mawasiliano ya kidiplomasia na Marekani hufanyika tu kupitia nchi rafiki kama vile Qatar pamoja na Omani na katika baadhi ya matukio kupitia Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, kauli za hivi karibuni za viongozi wa Irani zinaonyesha kwamba mabadiliko ya sera za taifa hilo ya Kiislamu. Tukitoka huko twende kule Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imewaonya washirika wa Marekani ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Ufaransa, Uingereza kuacha kuchochea mvutano katika eneo la Asia Pasifiki. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini siku ya leo Jumatatu imelaumu uingiliaji kati ya kijeshi katika kanda hiyo kwa kisingizio cha kufuatilia ukiukaji wa vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea Kaskazini imezitaka Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Australia, New Zealand pamoja na Canada kuacha mara moja uchochezi unaosababisha mvutano na ukosefu wa utulivu. Korea Kaskazini imesisitiza kuwa itachukua hatua zinazohitajika kutetea mamlaka ya usalama wa nchi yake. Mvutano kwenye eneo hilo ni mkubwa. Mnamo mwezi uliopita, Marekani ilifanya luteka za kijeshi za siku 2 katika eneo la Asia Pasifiki zilizowahusisha wanajeshi wa Korea Kusini pamoja na Japani. Tukaangalie pia yanayoendelea kule nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajia kufanya ziara nchini Sweden leo hii Jumatatu, ambapo atakutana na mawaziri wakuu wa Sweden, Finland pamoja na Norway. Ajenda kuu ya majadiliano ya viongozi hao zitatarajiwa kuwa ni kati ya hali ya usalama wa bara la Ulaya, msaada kwa ajili ya Ukraini katika ulinzi wake dhidi ya Urusi, pamoja na kile inachojulikana kama ni vitisho vya mseto kama vile mashambulizi ya mtandao kwa hujuma. Aidha, viongozi hao wanatarajia kutembelea kampuni ya teknolojia kabla ya mkutano na waandishi wa habari baadaye. Scholz anatarajiwa kuendelea na ziara nchini Sweden siku ya kesho Jumanne na anapanga kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo. Sasa turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Chadi. Pale tunaambiwa kwamba mpinzani wa Deby ataka matokeo ya uchaguzi yafutwe kabisa. Kiongozi wa upinzani nchini Chadi, Masla, ameomba matokeo ya uchaguzi yafutwe. Masla ambaye alishika nafasi ya pili katika uchaguzi wa urais wa wiki iliyopita amewasilisha ombi kwenye baraza la kikatiba kutaka kura hiyo ibatilishwe. Masla chama chake cha LTS amesema kwamba matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi Rais Deby ni udanganyifu mtupu. Staka Yombatia, makamu mwenyekiti wa chama hicho, amesema kiongozi wao ambaye pia ni waziri mkuu wa Chadi anapewa vitisho pamoja na wafuasi wake wanakamatwa kiholela. Tangu matokeo ya tangazo katika jiji hilo, anakwambia limezingirwa na mapolisi, limegubikwa na vurugu kila mahali. Mikoani wanachama wetu wameandamwa, wanachama 76 wamekamatwa na kuwekwa rumande. Unyanyasaji usiokuwa na jinai unaendelea hapa nchini. Masla ambaye bado ni waziri mkuu wa mpito, lakini ametumiwa droni zinazomchunguza wakati wote. Kwa hadhi alionayo alitakiwa kupewa heshima angalau kwa sasa.
Anasema tumetulia na tumedhamiria, tunachoomba ni ukweli wa matokeo ya uchaguzi, amesema kiongozi huyo. Matokeo yalitangazwa wiki iliyopita na tume ya uchaguzi ya Chad yalimpa ushindi Rais Deby kwa asilimia 61 ya kura, huku Masra akipata asilimia 18.5 ya kura hizo. Na kule nchini Rwanda tunaambiwa nchi hiyo imekanusha kabisa madai ya Burundi kuwapa silaha waasi. Serikali ya Rwanda imetupilia mbali madai ya Burundi kwamba iliwapa silaha waasi wa Red Tabara. Wanasema taarifa hiyo imetolewa siku moja tu baada ya tuhuma za Burundi kwamba Rwanda imewapa mafunzo na silaha waasi wanalaumiwa kwa mashambulizi mawili ya guruneti. Watu 38 walijeruhiwa kwenye mashambulizi hayo siku ya Ijumaa mjini Bujumbura. Msemaji wa serikali ya Rwanda amesema kwamba amekanusha kabisa madai hayo, akisema hayana mahusiano kabisa na mashambulio hayo. Makolo amesema Burundi ina tatizo na Rwanda, lakini wao hawana tatizo na Burundi. Aidha, serikali ya Rwanda imewatolea wito viongozi wa Burundi kutatua matatizo yao ya ndani bila kuihusisha Rwanda. Anasema uhusiano kati ya nchi hizo mbili jirani mara umekuwa na kupanda na kushuka mara kwa mara. Burundi imekuwa ikituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao, madai ambayo yamekanushwa na serikali ya Rwanda na pia kundi hilo la Red Tabara.